Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumaliza mchezo salama, lakini pia kwa kupata nafasi ya kuqualify group stage, hilo ni jambo la kujivunia. Kwa kweli kama wachezaji tumefurahi, tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho ametujalia msimu huu.
Mechi ya kwanza mmeshinda magoli 6, lakini leo mnaona mmepoteza. Labda kitu gani kimesababisha leo mmepoteza na mechi ya kwanza mlikuwa wazuri mkawafunga? Labda mliona kwamba labda huenda mlikuwa tayari mmeshamaliza ile game.
Yaani binafsi kitimu tunaweza tukasema kwamba mchezo wa pili tulijua lazima utakuwa katika hali hii, yani lazima utakuwa mgumu kwa sababu yani tayari tulikuwa tumeshasomana. Wao wametuangalia sisi na sisi pia tuliwaangalia wao, lakini pia sisi tulikuwa tuna confidence kwa sababu ushindi tulioupata ulikuwa mshindi mkubwa. Kwa hiyo yani tulikuja kwenye game tukawa tunajua tunakuja kwenye vita, lakini hatukuwa na tension kubwa sana kwa sababu ya magoli mengi ambayo tuliyapata mechi ya kwanza.
Matokeo haya labda yanawapa somo gani kuelekea katika hatua ya makundi, kwa sababu kama kundi lenu mlivyoiona kuna matimu kubwa kama Al Masry na timu kama hizo. Matokeo haya ya mwisho yanawapa somo gani kuelekea kwenye hatua ya makundi?
Kubwa ambalo limebaki hilo ni kazi ya mwalimu. Mwalimu yeye kashaona zoea ambavyo tumecheza. Kwa hiyo yani atafanya maandalizi kutokana na jinsi ambavyo tumecheza leo na jinsi ambavyo kundi letu lilivyo.
Asante. Mchezo umemalizika, mmefungwa lakini mmefuzu kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kama mchezaji wa NAMUNGO umefunga magoli 3 kwenye mechi hizi mbili, wewe unazungumziaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Kikubwa katika mechi ya leo tulikuja kwa ajili ya kufuzu, ila mipango yetu haikuwa kufungwa, sema kufungwa kupo, ila tunashukuru tu Mwenyezi Mungu ametujalia tumefuzu katika makundi. Ni kitu kikubwa kwa timu na ni kitu kikubwa kwa Tanzania. Ni kwa hiyo tunasema ni asante kwa hilo.
Mnaenda kwenye hatua ya makundi, mnaenda kwenye kundi gumu ambalo mmepangwa na timu ambazo ni kongwe kulinganisha na nyinyi. Labda kama wachezaji mnajipangaje kuelekea katika hatua hii?
Kikubwa kama timu malengo yetu ilikuwa ni kufika katika hatua ya makundi yani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepita katika hatua ya makundi. Hayo mengine naisi Mwenyezi Mungu akijalia tunaenda kupambana kidogo. Kundi letu ni gumu, kuna Piramidi, kuna Casablanca, ni timu ambazo kidogo zina uzoefu na mashindano. Kwa hiyo sisi tutaenda kama kujifunza. Sisi lengo letu lilikuwa ni kufika makundi, tumefika. Hayo mengine sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu yani.
Umekuwa kwenye kiwango bora sana Sixtus katika michuano hii. Labda tutegemee nini katika hatua ya makundi wewe mchezaji binafsi?
Bado naendelea kupambana, kuna kitu nataka kuonesha kama ninacho, ni tunakuelekea ni mechi zitakuwa ngumu, lakini napambana kulingana na mazingira ambavyo yatakuwa ili niweze kufikisha malengo yangu ambayo nimejiwekea. Zitakuwa mechi tafu, lakini kama timu, kama mchezaji lazima nipambane ili nifikie hatua fulani hivi yani.
Umetoka kwenye timu ambayo ilikuwa ishiriki michuano hii ya kimataifa. Sasa hivi unashiriki michuano ya kimataifa. Umeona kuna tofauti gani wakati uko msimu uliopita na msimu huu katika michuano ya kimataifa?
Kikubwa katika mashindano ya kimataifa unakutana na watu ambao ni experience, watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuna kama mchezaji kuna kitu fulani hivi nakipata kama kuonyesha uwezo katika anga la mpira wa nje kidogo tofauti na Tanzania. Kwa hiyo kama mchezaji kuna vitu vingi najifunza kwa wenzangu. Kama hapa tulikuwa tunacheza na Diagosto, ni timu ambayo kidogo ina uzoefu sana na mashindano yani. Kwa hiyo katika kucheza na Diagosto kuna vitu fulani hivi najifunza kutoka kwao, na nikihamisha kwenye ligi kuna kitu fulani hivi nakuwa nimeimprove tofauti na mwanzo yani.
Katika mechi ambazo umeshacheza za kombe la shirikisho mpaka sasa hivi, labda ni mechi gani ambayo unaikumbuka una historia kwako ambayo unahisi ilikuwa nzuri sana kwako au ulikuwa katika kiwango bora sana katika michezo ambazo umecheza?
Ni zidi ya Diagosto mechi ya kwanza ambayo tulishinda goli 6-2, na hii ndo mechi yangu bora katika mashindano haya na ni mechi ambayo kidogo itabaki katika historia ya maisha yangu yani.
Shukrani sana.
Asante sana.